Yes, kutoka hapa Msasani, moja kati ya mastaa ambao pia wameweza kufika hapa kwenye Grand Open ya Sodox 69 Fashion pamoja na mshikaji wetu Nuh Mziwanda. Nuh, inakuwaje?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Yeah man.
Nuh ni mtu wa fashion sana, anapenda sana kupendeza, ndio maana yuko hapa.
Yeah man.
Tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo brand ya Nuh Mziwanda inaendelea kumaintain kupitia mavazi na mshikaji wako Sodox 69.
Vitu vingi tunafanya, anasupport vitu vingi. Unajua sometimes kuna vitu si lazima kuongea. Umeelewa, lakini ni mtu ambaye ana moyo, umeelewa, anasaidia wasanii wengi sana. Sio kusaidia, tunasapotiana. Umeelewa, ili na yeye afike na kila mtu kitu chake kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo, yeah, mimi nashukuru sana kujuana na Sodox. Ni mtu muhimu, ni mtu kwanza ambaye ana nguo kali town, hiyo hakuna ambaye anapinga, umeelewa, nguo zake OG straight, umeelewa. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana ambaye tunasapotiana na kufanya kazi na vitu vingine vinaenda.
Kumbe Nuh umeshaoa eh?
Nusu bado, nusu, ila mtakuja mtasikia.
Maana umesema mimi na mke wangu, yani sijakuelewa hapa Nuh.
Ninaposema mke wangu ni mke wangu of course, sababu naishi naye muda mrefu, umeelewa. Kwa hiyo chochote kinaweza kikaja kutokea.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulikaa muda mrefu sana huja expose mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah man.
Na by the way, juzi kati tumeona asilimia kubwa sana tunaona posti ukiwa na mtu ambaye aliwahi kuwa mzazi mwenzako. I think sijui ndo huyu ambaye pia unamzungumzia na ni mmerudiana, namzungumzia Raya Wanda. Mlizaa then kama mmeachana fulani. Kitu gani kimekupelekea mpaka mkarudiana? I think ndo huyu ambaye tunamzungumzia, sio?
Yeah, hapa hatutaki kuongea mambo hayo sana. Mimi nahisi tumzungumzie Sodox. Yeah, itakuwa vizuri zaidi, lakini nina
Sio mbaya. By the way, ume expose kwenye mitandao ya kijamii tumeona na kitu hakuna jipya no, I think tumeona kwenye mitandao ya kijamii unamposti. Labda share na sisi kitu gani ambacho pia kimekufanya urudiane na mama mtoto ile.
Okay, kwanza mimi nitaka ku make clear kwa ile issue ambayo watu walikuwa wanazungumzia kuhusu Shilole. Sijui ni wanamhitaji Shilole kweli anateseka. No, mimi siteseki mzee. Mimi naishi maisha yangu afu nakula bata fresh. Nina mwanamke wangu kanizalia, naishi naye. Umeelewa? Kwa hiyo ile ni part of my music. Ni vitu ambavyo kweli vipo ndani ya moyo wangu, umeelewa? Na ni vitu ambavyo nilikuwa naviongea ambavyo kweli vipo. Kwa hiyo ni kweli nina mwanamke wangu, nipo naye muda mrefu, sikuweza kumweka tu wazi, lakini kuona maneno yamekuwa mengi sana kwa Nuh anatafuta kiki, sijui na nini. Imebidi nimuoneshe tu watu wajue kwa okay, Nuh kumbe girlfriend wake yule ya. Kwa hiyo sikutaka kumweka wazi sana sababu nilikuwa nataka sana kuficha maisha yangu ya mahusiano, sababu ilikuwa haina faida yoyote mimi kwangu kuonesha mahusiano yangu, lakini end of the day nimefanya just for fans, waelewe kuwa Nuh, okay, kumbe Nuh ana mahusiano. Yeah, mimi na mahusiano, mimi ni mwanaume, siwezi kukaa miaka 4 hata kama nimeachana na mwanamke kusema eti niwe sina mwanamke. Yeah, mimi nina mwanamke, nipo naye, nashukuru Mungu, nilikuwa nafanya vipimo vyangu vya yeye ili kuweza kuwa naye, lakini hadi sasa hivi kila kitu kiko sawa, tumepimana, kila kitu kiko sawa. Yeah. Kwa
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba Nuh Mziwanda hajakubali mpaka leo kuachana na Shilole, ndio maana alidai kwamba alikuwa bado anampenda, ikafikia pahala umezungumza bado unamhitaji, na watu wanadai kwamba Nuh ana stress za mapenzi. Tunaliweka vipi ili clear?
Stress za mapenzi anazo kila mtu, umeelewa? But I don't care kuhusu huyo mwanamke Shishi. Ana maisha yake na maisha yangu mzee. Ana mume wake, mimi na mwanamke wangu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni vitu tu, simuhitaji, labda niseme simuhitaji, simtaki, siwezi kuwa naye. Kwanza mimi na yeye sasa hivi ni vitu viwili tofauti mzee. Ukiniangalia mimi na yeye, yeye kawa bonge la mtu. Leo nikiwa naye ndo nitazidi kuonekana mdogo. Nitaangaliwa na nani mimi? Kipindi kile tu niko naye nilikuwa nachambwa. Naambia bwana huyu bwana mdogo. Sasa hivi kwa ule mwili kuwa naye itakuwa kichekesho mzee. Kwa hiyo simuhitaji sababu hana kitu ambacho mimi kinanifanya nimuhitaji kimapenzi. Sijui kaona nielewa, namkubali kama msanii mwenzangu, that's it. Sina love tena na yeye, ishakata mzee. A long time. Yeah man.
Una mpango wote wa kuchora tattoo ya mwanamke wako uliye naye sasa hivi tena?
I mean anaitwa Raya. Yeah, inawezekana. Inawezekana mimi si mwanaume na nahitaji kufanya vitu kama mtoto wa kiume ambaye ana familia na vitu vingine, na hivyo vitu ndio baraka, umeelewa? Sababu siwezi nikawa namchezea tu mtoto wa watu kila siku. Kwa hiyo chochote kinaweza kuja kutokea. Yeah, but watu wajue tu simuhitaji huyo Shishi, simtamani, sitaki awe wangu, abaki vile vile na mume wake na aendelee na maisha yake, hata akiachana na mume wake aendelee pia na maisha yake mengine. Sihitaji, yani simuhitaji ndani ya mwili wangu. Umeelewa?
Lakini Nuh, juzi kati baada ya kuona Dulla Makabila amechora tattoo ya mke wake kifuani, ulipost kwenye Insta story ukasema kwamba Siku moja Dulla Makabila atakuja kujutia. Huoni kwamba majuto ambayo pia uliwahi kuyapitia na wewe unataka kurudia tena kule ambako ulitoka?
Mimi sikujutia kuchora tattoo yangu. Mimi nilichora for love. Ilikuwa mapenzi na lishaisha. Kwa hiyo Dula mimi niliongea kama ushauri sababu watu wengi mimi walikuwa wananishangaa kuchora tattoo ya mwanamke. Maana sio jambo rahisi unajua, ni kujitoa mwanga. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kama kachora nilitaka asiwe kama watu wengine. Kama akaamua kuchora ndani ya moyo wake, yeah, afanye. Yeye yuko free, ni mtu mmoja anaishi maisha yake, atazikwa kimpango wake. Umeelewa? Kwa hiyo afanye anachofeel, lakini isije kama ikaja kumuumiza. Hata mimi ukinisikia interview zangu nyingi, ile tattoo mia hainiumizi. Umeelewa? Hainiumizi, ila sometime tu ile mwanamke wangu kulalamika, bwana itoe itoe yayo kwenye mahaba nini, na jambo la kawaida, lakini simfikiri, simuhitaji, simtaki, sifanani naye kwanza sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo acha mimi niwe na wanawake ambao wanaweza kuwa ni type yangu na level ambayo tunaweza tukawa wote pamoja. Yeah man.
Sawa, no, bana no bana. Hivi una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto watatu.
Watatu.
Yeah.
Kila mmoja na mama yake.
Yeah, mimi kila mwanangu ana mama yake.
Okay.
Yeah.
Bado unataka kuendelea kuishi maisha hayo ambayo pia umeishi before, maybe kila mtoto ana mama yake?
No, ndio maana sasa hivi kidogo najitahidi kuweka kitu fulani hivi nipate mama ambaye anaweza kukubaliana na watoto wangu wote tukaweza tukaishi. Sababu hata ugumu ulikuwa unanijia kwa sababu ya hiyo, nashindwa kupata mwanamke ambaye anaweza akalea watoto wangu wote watatu ambao sio watoto wake. It's hard, hata mwenyewe ningekuwa mwanaume naambiwa nilee watoto ni ngumu. Kwa hiyo nashukuru Mungu yupo, ana love na watoto wangu wote, anawapenda wote, anavomjali mtoto wake ambaye nimezaa naye, hivyo hivyo kwa Anya, hivyo hivyo na kwa Wendy. Kwa hiyo iko kitu ambacho mimi nakihitaji, that's it. Sihitaji hela, sihitaji kitu chochote. Nahitaji hiyo love, hiyo maisha mengine yaendelee. Yeah man.
Na una mpango pia kuongeza mtoto mwingine, sio?
Mungu akijalia, mimi mtoto wa kiume hata nikiacha kopi 20 sio mbaya. Kwanza nilichopanga mimi kwenye maisha yangu nataka niache watoto 23 kabla sijafa. Wawepo tu 23.
Watoto wangapi? Wote hao watasurvive vipi sasa?
Watasurvive tu sababu kila mtoto ana baraka yake na kila mtoto ana mitikasi yake, lakini napenda sana watoto. Yeah, ndio maana hadi sasa hivi unavyoniona, ukiniona dogo tu bado, lakini na watoto watatu. Nimewazidi hadi kaka zangu kwenye familia. Umeelewa? Kwa hiyo napenda watoto automatically. Kwa hiyo mwanamke akiniambia ana ujauzito, mimi na enjoy. Yeah man.
Unapokea kiroho safi.
Kiroho safi. Yeah.
Sawa bana Nuh, by the way, hongera katika wasanii ambao pia wanatoa ngoma kali kinoma noma. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia nafuatilia sana ngoma zako na nimeangalia pia numbers pia kwenye YouTube mzee.
Yeah man.
Noma, hongera sana kwenye hilo.
Shukran.
Ulikuwa na management, nakumbuka last time uliintroduce management yako, then nikawa nimeona kama mlirudiana kufanya kazi na Petima ni wakuache. Hapa katikati hatukuona kinachoendelea. Kitu gani ambacho kilitokea?
Mi kuhusu Rasta Petit sitaki sana kumzungumzia, ila ni mtu wangu, nampenda, namheshimu. Tumefanya vitu vilivyofikia ndo pale pale, lakini sasa hivi ni Nuh msanii ambaye hana management. Mi kila kazi yangu ninavyoiona nafanya kama hivi, kina Sodox wanakuja wana support. Okay, Nuh kunahitajika nini, Nuh avae nini kwenye video apendeze. Yeah, hivyo. Kwa hiyo naishi tu, kuishi tu vizuri na watu ndo kunanifanya mimi naenda na game yangu. Lakini ni msanii ambaye sihangaikiwi na mtu, najihangaikia mwenyewe. Hata mwanangu Sodox hapa anajua. Maana sometimes namcheki namwambia mwanangu hivi na hivi, namuelezea hali halisi. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, mimi naendesha muziki wangu kimpango wangu.
Usiingie kwenye management tena. Tumeona pia Country Boy aliingia kwenye management, Konde Gang akatoka, na hii ndio imekupelekea mzee baba hutaki management.
Mi nahitaji management ambayo iko strong, ambayo itamtoa Nuh Mziwanda, sababu mi tayari najulikana. Mi sio msanii underground kusema natafuta fame. Fame tayari ninayo, najulikana East Africa nzima. Inabidi waje watu ambao watasema tunamtoa Nuh Mziwanda East Africa, tunampeleka sehemu nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo nikipata watu ambao nahisi hatuwezi wakanitoa mi sehemu ambayo mi nataka kwenda, au mashabiki zangu wanaweza kufikiria kuwa Nuh Mziwanda anaweza kufika hiyo sehemu, siwezi kudeal nao. Kwa hiyo yeah, ndio maana nashindwa kuwa na management ile ambayo mko nayo kusema Nuh Mziwanda labda yuko sehemu fulani sehemu fulani. Yeah.
Katika vijana ambao pia wanapambana sana town ni Sodox 69, pengine unaweza ukazungumziaje kuhusiana na mapambano yake hasa kwenye swala la dress code na vitu kama hivyo?
Cha kwanza kabisa ni mtu mimi kwa mimi nilivyomsoma, ujue Sodoxi ni mwanangu ambaye tunafanya kazi, sio mwanangu kusema tunatembea tuna ball wote, lakini kwa mimi nilivyomsoma kwa moyo wake tu ni mtu ambaye disminder kwanza. Unaweza hata ukamuudhi lakini yeye akawa hana noma. Sasa ukiwa na mtu wa design hiyo kwenye maisha ujue ni fighter, ana kitu chake ambacho analenga yeye afike, umeelewa? Ajali yeye afikirii kwa hasara gani nitakula, labda kumvalisha Nuh Mziwanda kwenye video yake, nitamletea nguo 5 6, yeye ajali, anachojali kuwa afike ile note yake yeye anayotaka kufika. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni mtu wa kumuogopa sana. Kwa hiyo na respect sana haso zake, umeelewa? Hata leo nilikuwa nakaa naongea na mke wangu, Anambia da, sema Nuh jamaa huyu sio mtu wa kumwacha, huyu ni mtu. Sababu kwenye kazi kuna malumbano unajua, lakini malumbano ambayo yanatokea inakopo kazi bado zinaendelea. Sasa mimi ni mtu ambaye anataka kitu chake kifanikiwe. Kwa hiyo mimi nampa sana saluti kwa moyo huo. Huo ni moyo mkubwa sana. Yeah man.
Sauti sana mzee baba.
Yeah man,
It's all about Sodox 69.
Yeah man, this is how we do. Cheer.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.